Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi arsala sayyidina Muhammadan rasulan wa nabiyyan wa rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Qala Allahu ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Allahu ta'ala aidan wa innaka la'ala khuluqin adhim. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una. Amma ba'di, ayyuha al-ikhwa, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, watukufu wa Islam, awali ya yote naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu ndugu zangu Waislamu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqad faza almuttaquna, na bila shaka wamefaulu wacha Mungu. Neno takwa Allah katika maana yake ya jumla, anatakiwa Muislamu apatikane katika yale yote aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na akosekane katika yale yote aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Watukufu wa Islam, tupo ndani ya mwezi aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemueleza kwamba kuja kwake bwana huyu katika ulimwengu ni rehma kwa ajili ya walimwengu wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, na hatukukupeleka wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa wewe uwe ndiwe rehma kwa ajili ya walimwengu wote. Watukufu wa Islam, mada tutakayozungumza leo ni athari ya zinaa kitabibu na katika sayansi na katika jamii. Mmoja katika mambo aliyokuja akayaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallama ni katika Qur'ani sura ya 17 Bani Israila aya ya 32, akasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala musikaribie hiyo zinaa, hakika hiyo zinaa ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu.
Zina ni kitendo cha mwanamume kumshawishi mwanamke wakafanye tendo la jimai la kukutana kimwili bila ya kuoana kwa mujibu wa sheria ya dini ya Kiislamu kama ilivyofundishwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'anul Karim, na katika sunna za Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Au ni kitendo cha mwanamke kumshawishi mwanamume wakafanya tendo la jimai la kukutana kimwili bila ya kuoana kama ilivyofundishwa katika sheria za dini ya Kiislamu, kama ilivyokuja kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitendo hiki Qur'ani imekiita azina. Wanadamu wanajiuliza, kwa nini Uislamu umeharamisha zina? Wanajiuliza hivi ni kwa sababu kile kitendo cha kujamiana, cha kukutana kimwili baina ya mume na mke na baina ya mwanamume na mwanamke, ambao wale waliokuwa ndani ya zinaa, mwanamume na mwanamke wanavyojamiana, na hawa waliokuwa ndani ya ndoa, mume na mke, utekelezaji wake unakuwa ni wa namna moja. Ikiwa ndiyo hivyo, nini hikma ya Uislamu ya kwamba hawa waliokuwa kwenye ndoa wameruhusiwa na Uislamu ile ndoa inaihesabu ya kwamba ni nusu ya dini? Mwanamume na mwanamke wakioana wakawa mume na mke, tayari wamekwishatekeleza nusu ya Uislamu. Nusu iliyobakia ni wao wenyewe wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila watakapokuwa wanatenda lile tendo la jimai la kukutana kimwili, Uislamu unawahesabu wapo ndani ya ibada na wanapata thawabu. Na yale yote atakayoyafanya mume ya halali kumfanyia mkewe ni ibada, na yale yote ya halali atakayofanya mke kumfanyia mumewe ni ibada. Lakini wale waliokuwa kwenye zinaa na wao mfumo wa kujamiana ni ule ule kama ulivyokuwa kwa wale waliokuwa kwenye ndoa. Hawa huku Uislamu unawaambia ya kwamba kujamiana bila ya kuoana kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Uislamu umesema innahu kana fahishatan, ni uchafu kujamiana bila ya kuoana. Tendo hilo Qur'ani imeliita azina, alafu ikasema ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbovu kuliko njia zote zilizokuwa mbovu. Watukufu wa Islamu, sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinakuwa ni tofauti kabisa na sheria za kibinadamu. Sheria za dini ya Kiislamu zinakuwa ni zinakwenda sambamba na jimbile la mwanadamu, zinakwenda sambamba na jimbile la mwanadamu, zinakwenda sambamba na vitu vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vinavyotuzunguka ndani ya dunia yetu na vinavyotuzunguka katika ulimwengu wetu, vinakwenda sambamba. Faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrat Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allahi.